Najua kuendelea. Danieli, kwa nini wakaikataa? Endelee.
7
Fungu lake la 11 mpaka 13.
11 inasema hivi: katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili.
Maandiko inasema, polepole msomaji. Ninataka mtazamaji mwenye ako katika YouTube akitazama, mwenye anasikiza kutoka kwa redio, nataka uchukue nafasi yako ndugu yangu na dada. Ujue ya kwamba imesema katika mwaka wa 600 wake Nuhu. Kwa hivyo Nuhu, mvua ikianza kunyesha, alikuwa na miaka mia ngapi? 600. Na mvua ilianza kunyesha mwezi wa ngapi? Hapo imesema ni mwezi wa pili. Tarehe ngapi? Tarehe 17. Soma andiko hilo. Kuna maana yake, nataka unakili chini jinsi hiyo.
Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilipupuchika kwa nguvu.
Kidogo. Kwa hivyo kumaanisha mvua ya kwanza kunyesha katika sayari ya dunia tangu uumbaji ilikuwa ni mwaka wa 600 wa Nuhu. Ndipo wakati mvua ya kwanza ilinyesha. Ndio sababu Nuhu akijenga safina, akiambia watu kwamba mvua itakuja kuua watu mafuriko, waliona kwamba Nuhu amechanganyikiwa, amekuwa akijaa, sababu mvua haikuwa inanyesha kutoka kwa mawingu. Sababu unaposoma katika Mwanzo 2 fungu lake la 10 unagundua ya kwamba mvua ilikuwa inatoka chini kwa chemichemi, inafanya mimea inanawili, so unyefunyefu, lakini mvua haikuwa inanyesha kutoka mbinguni. Sasa lakini wakati huu Mungu aliambia Nuhu mafuriko itakuja kutokea, na hii mvua ikanyesha mara ya kwanza mwaka wa 600 mwezi wa pili tarehe 17. Endelea kusoma.
Vilindi vikuu zilipupuchika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka. Mstari wa 12, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku.
Kwa hivyo ndugu yangu, jiulize, mvua inanyesha usiku na mchana siku 40 mfululizo, na iliponyesha jinsi hiyo kulikuwa na mafuriko ikafunika dunia mzima, na hakika hamna kitu chochote kilikuwa kinaonekana. Tunapoendelea katika fundisho hili, kumbuka nataka kukupatia msingi mbona unabii wa Danieli ukaanzia Babeli. Ndio nataka kueleza hatua kwa hatua, nisije nikakuacha nyuma, ili tukiingia katika lile fungu la the second chapter of Daniel you can be able to comprehend and understand everything, because tukiingia pale ile ndiye itakuwa ni ufunguo wa kufungua unabii, tujue ni kwa nini. Hapo tumegundua ya kwamba tumeona mvua ikanyesha ya kwanza tarehe 17 mwezi wa pili mwaka wa 600 kwanza kabla mvua haijanyesha, na ikafurika dunia mzima. Ilipofurika jinsi hiyo, je, ni kitu gani ikatokea? Mwanzo 8 fungu la 3, tuone ilidumu kwa muda wa siku ngapi, tuone kama ni kwa nini watu walianza kula nyama.
Mwanzo 8
Fungu lake la 3 kuteremuka.
mstari wake wa 3 inasema hivi: maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka.
150. Kwa hivyo kumaanisha mvua iliponyesha maji haya yalidumu katika dunia kwa siku 150, na hizi siku 150 ni miezi 5. Utaona, endelea kusoma.
Mstari wa 4 nasema hivi: mwezi wa 7 siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya mlima ya Ararati.
Mm. 7. Ararati kidogo. Kwa hivyo tumeona ya kwamba pale katika Mwanzo 7 fungu lake la 11 na 10 mpaka 13 tuligundua ya kwamba mvua ya kwanza ilianza kunyesha mwaka wa 600 mwezi wa pili tarehe 17, na hapa tumeona ilikuja kuisha katika Mwanzo 8 fungu lake la 4. Tumegundua katika fungu la 3 ilidumu katika dunia kwa siku 150, na tumegundua ni mbona nikasema ni miezi 5. Hapo tumegundua ya kwamba ilianza kunyesha mwezi wa pili ikaisha mwezi wa 7. Sasa ukiona 7 ukitoa 2 unapata ni ngapi? Unapata ni 5. Kwa hivyo kumaanisha hapo ilidumu kwa miezi 5, mvua maji imefurika. Sasa jiulize wewe mwenyewe, ikifurika jinsi hiyo, kuna mti utasalia? Hapana. Kuna nyasi itasalia? Hapana. Kuna mboga itasalia? Hapana. Kuna samaki atapaki kwa maji? Hapana. Kuna mnyama atapatikana? Hapana. Sasa hapa walipokaa katika jinsi hiyo, katika sasa Mwanzo 9, wakati Safina imepaa katika mlima wa Ararati. Sasa hapa ndio Mungu anaagiza mwanya kidogo ili watu wale nyama, lakini kwa masharti. Soma fungu la 3, 9 fungu la 3.
Inasema hivi Biblia, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Mstari wa 4.
Kidogo. Kwa hivyo kumaanisha Mungu mwenyewe, kumbuka, turudi nyuma kidogo. Wind back your CD ndio usikize, utaelewa fundisho hili. Unaposoma Isaya 38 fungu lake la kwanza mpaka la 5, Hezekia alikuwa mgonjwa. Mungu mwenyewe akasema ya kwamba utakufa. Lakini alipolilia Mungu, tena Mungu huyo huyo akasema ya kwamba nimekuongeza miaka 15. Kwa hivyo usije ukasidi na maswali, mbona Mungu akasema katika Mwanzo 1:29 na Mwanzo 3 fungu la 18 ili kwamba tule vyakula vya shambani. Tena hapa anatupatia mambo ambayo ni nyama. Hiyo utaenda muulize yeye, lakini mimi nasoma Biblia ikueleza na maanisha nini. Kwa hivyo usiwe mkaidi katika kusikia neno. Hapa hii nyama imepeanwa na Mungu mwenyewe, mwenye alikataa, amepeana kwa masharti. Sikia masharti katika fungu la 4.
Mstari wa 4 inasema hivi, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile.
Yaani damu usile. Kwa hivyo sikiza ndugu yangu, nikuulize waliofanya biolojia. Hata ukisoma katika darasa la 7, ile fundisho liko pale. Ukiangalia katika mwili wa mwanadamu, mafuta na damu ni kitu gani imechukua sehemu kubwa? Sababu damu inahesabiwa kama maji. Inasemekana it is 65 to 75%. So that is to say 35 to 25%, that is the ratio of the flesh katika mwili wa mwanadamu, mafuta katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo kumaanisha huyu Mungu alisema ya kwamba yaani damu, uhai na nyama usile. Sasa nataka nikuulize wewe, unapochinja kuku unachinja namna gani? Unaelewa vizuri? Unachukua kuku, unakata shingo, unaihang mahali fulani, damu inatoka kidogo, unachemsha maji, unaweka ndani, ile damu inaganda, unatoa manyoya, unakula. Na Mungu amesema usile nyama pamoja na damu yake. Unakula nini hiyo? Kijibu mwenyewe. Kwa hivyo hii ndio chakula unapata ya kwamba hao walikataa. Mbona Mungu akapeana jinsi hiyo? Ni kwa sababu mvua ilikuwa imeharibu kila kitu. Na hii minyama walikula ilikuwa wapi? Unapotazama pale ndani ya safina, ile minyama safi ilikuwa inaingia 1 mpaka 7, lakini wale wanyama wachafu kama nguruwe walikuwa wanaingia wawili wawili. Kwa hivyo sasa hii ndio minyama walikuwa wanakula. Mwingine anajua atauliza Leviticus 11 kusoma 1 kuendelea. Inatangaza ya kwamba ili kwamba usiche ukale jinsi hiyo. Kwa hivyo imesema ya kwamba inasema ya kwamba ule vya minyama fulani na imekataa minyama fulani, lakini nataka nikujulishe mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, hii ilikuwa for the time being ili kwamba wajiendeleze katika hali hiyo. Kisha baadaye upishi wa nyama hii, unaposoma kitabu ya Ezekieli 24 fungu lake la 3 na la 4, unaambiwa ya kwamba uchukue vile viungo ambavyo ni vya muhimu, ukatekate, uweke ndani ya sufuria ama ndani ya nyungu, uwekelee juu ya moto, uipike mpaka sasa mifupa na nyama viachane, na ile mafuta ambayo mnaita top layer yenye mnapenda umwage. Ukisoma fungu la 10, uchukue ile nyama uwekelee juu ya makaa, uchochee uchochee mpaka chuma the purine ile ndio ndani yake ambayo ni sumu ife. Niambie mwenye anapika jinsi hiyo, isipokuwa mnapika fry na mnakunywa damu, na Mungu amekataa. Hii ndio sababu hawa watu wa Mungu walikataa chakula cha mfalme. Walipokataa jinsi hiyo, sasa hakika kula nyama ni jambo linamfurahisha Mungu ama ni chukisho? Kitabu Hesabu 11, Hesabu 11 fungu lake ni la 4 na la 5. Hesabu 11. Hesabu 11. Tusikie kwamba mbona Mungu akatupea tena akakataa.
Hesabu 11
Fungu lake la 4
fungu lake la 4.
na la 5, maandiko inasema
Biblia inasema hivi, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Mstari wa 5.
Kidogo. Kwa hivyo umesikia kwamba Waisraeli walipotoka Misri, kuna kikundi fulani cha Wamisri kilichoandamana nao. Sasa kilichoandamana nao wakaanza kutamani, na Waisraeli wakatamani, wakawa na tamaa ya kutamani nyama. Walipokuwa wakitamani jinsi hiyo, wakasema namna gani? Fungu la 5.
Mstari wa 5 nasema, twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matonge na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
Zaumu.
Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
Hii mana tu. Kidogo ndugu yangu. Kwa hivyo walitamani nyama, wakisema ya kwamba hakuna kitu cha kutumainia isipokuwa hii mana tu. Kwa hivyo wakakataa yale Mungu alikuwa posho lake alikuwa amewapatia. Wakasema ya kwamba hawataki posho la Mungu, wanahitaji kitu inaitwa nyama. Sasa walipotamani hii nyama, Mungu mwenyewe, unaposoma fungu la 14 kuelekea mpaka bado 29 katika hiyo Hesabu 11, walimkasirisha Mungu. Sasa Mungu akasema hatawapatia kwa siku moja, atawapatia kwa mwezi mzima. Wakala, ikatokea kwa mapua, wakafa kwa sababu walikuwa wamemkasirisha Mungu. Kwa hivyo ndugu zanguni, jambo ya ulaji wa nyama sio kitu ambacho kinachomfurahisha Mungu, isipokuwa ni kitu kinamfanya Mungu anachukishwa na sisi kama watumishi wake. Sasa akiendelea kusema jinsi hiyo, Danieli, mbona walikataa? Tumeona ya kwamba walikataa kwa sababu hawakukuwa wanataka kujiharibu mili yao, sababu ni hekalu takatifu la Mungu. Kwa hivyo tunapogundua ni hekalu. Sasa katika Danieli ile yenye tulikuwa Danieli 1 fungu lake la 12 mpaka 15, walipokataa jinsi hii waliomba chakula gani ili kwamba wakala? Ndio nikurejeshe nikueleze maana ya chakula hicho waliomba, mbona wakaomba na mbona Mungu akawapatia. Danieli, kitabu ni Danieli 1 penye tulikuwa, mstari wake ni wa 12 mpaka 15 pale, ili kwamba tuone Mungu anahitaji tufanye nini kama sisi watumishi wake kwa kile ambacho tunachokula na kile ambacho tunachotenda. Danieli 1 fungu lake la 12 mpaka 15. Soma kwa sauti mtumishi.
Haya, Danieli 1 fungu lake la 12. Biblia inasema hivi: tafadhali utujaribu sisi.